Ulishachomoka kwenye kwaya, hauimbi tena. Ulimwahidi Mungu mpaka kufa kwako, umeshakufa. Ina maana wewe hapa sasa tuko na marehemu. Kwa nini uimbi kwaya? Ulikuwa unaimba kwaya zamani, umeshaacha. Ulimwahidi Mungu nitakuimbia mpaka leo hii hauimbi kwaya. Hata sura yako inakujulisha ulikuwa mwana kwaya. Alafu unasema mambo yangu hayaendi. Huwezi kutoboa mpaka utakaporudi kuimba. Uliahidi mwenyewe kwa kinywa chako. Ulisema utakaponipa uzima na pumzi nitakuimbia. Na ulichagua na uliweka specific kwaya. Bora ungeisha tu nitakuimbia, tungesema na mapambio hayo unamuimbia na vitu gani unamuimbia. Uliweka specific kwaya. Leo huna habari. Ulisema nitamtumikia Mungu hivi, nitamtumikia Mungu, lakini umesharudi nyuma sasa hivi. Amen. Nadhiri ya utumishi. Lakini kuna nadhiri ya wajibu. Kuna watu mlishakubali. Wangapi wamewahi kusimamia ndoa za watu? Umewahi kusimamia ndoa za watu? Inaendeleaje ile ndoa yako? Unaomba na kufunga mara ngapi kwa mwezi kwa ajili ya ile ndoa? Unaendaga mara ngapi kwenda kuwashauri na kusikia mashauri yao? Unaendaga mara ngapi kwenda kwa sababu wewe ndio dustbin yao. Wakiwa na matakataka moyoni wanatakiwa wayatoe yote kwako. Wewe ndio msimamizi. Mara ngapi umeenda? Hiyo nafikiri na mimi naweza kukusamehe kwa sababu inawezekana hata wewe mwenyewe unapambana na hali yako. Yawezekana hata wewe mwenyewe ndoa yako imekulemea. Sasa utashughulika na ya mwenzako. Kila mtu apambane na msalaba wake. Lakini ulikubali nadhiri ya wajibu. Wangapi mmewahi kusimamia watoto kwenye ubatizo? Wengi. Unafikiri kusimamia mtoto ni kupiga picha. Ukifika pale mbele, picha upande huu, upande huu. Picha, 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 picha. Wale waliokukabidhi mtoto walikuweka wewe kama mzazi wake wa kiroho. Yaani umfuatilie, ujue anaenda Sunday, ujue anajifunza nini, ujue. Lakini tangu uliposimamia mtoto kala pilau yao kwa heri. Hujui katoto kanaenda Sunday, hujui kanaendeleaje kiroho. Ulikubali wajibu ambao hata hutekelezi. Amen. Nadhiri. Kuna watu wameweka nadhiri. Sasa mbaya zaidi ni ile nadhiri ambayo watu wameweka wakati wanaoana. Nitakuwa mwaminifu, nitakuwa manana. Haya sasa unaendeleaje na ile nadhiri? Ulisema utakuwa mwaminifu kwa mwenzako, na nini, wewe ndio wa kwangu pekee, wewe ndio pekee. Sasa hivi umeona rundo la wanawake wengi ulio nao, rundo la, yani uliweka nadhiri lakini umesaliti kabisa mpaka hivi ninavyoongea una vitoto vingi vya nje ambavyo mke wako hana habari, lakini umezaa tu vitoto tuko huko. Tena nafuu wengine unatunza watoto, kwa wengine ni kama dume bora, akizaa anakataa, akizaa anakataa, na mimba yako wewe usinianze. Kuna vitoto vingi unavyoviona mitaani, watumishi wa Mungu, vingine ni vitoto vya wapendwa wa Kristo tuko nao kanisani, viko kule mitaani vimetelekezwa, vinaokota machungwa, vinaokota nini, maana mama yake alishamwambia baba yako alishakufa, alishakufa. Eti umekufa? Umekufa wewe tulie naye hapa kanisani, umekufa kweli? Watu mtoto wako anaokota kule majalalani, kule mama yake alishasema eti umekufa, wakati tuko nawe hapa. Wapo vijana wanatuimbisha na wewe unalembwa macho. Ha, ha. Hayo macho karembulie watoto wako, watafute. Uwalee watoto wako. Wale watoto hawana baba mwingine, ni wewe. Kama ulilikoroga ulinywe. Oh, unajua mchungaji, wale watoto nilizaa, nilikuwa gizani. Haya, sasa umepata nuru, si ukamulike sasa? Ile dhambi hutakiwi kuirudia, lakini matokeo ya dhambi ni ya kwako pia. Usimwachie binti wa watu kule nyumbani walishamtukana, malaya mkubwa wewe, umeona sasa hovyo. Alafu wewe uliyemzalisha una amani, wanakuita mstaarabu, shikamo nyingi. Kalee watoto wako. Watafute watoto wako, hiyo laana itakutafuna. Wale watoto wanapolia kule jalalani, wanaporara hawana amani, wanapoteseka, alafu wewe uko hapa una raha zote. Sio fair. Ndio maana wakati mwingine ukipita mjini kuna tutoto tunakuja kukuomba hela, naomba mia, naomba mia.
Kabla hujakanyima, kaangalie sura kwanza. Kabla hujakanyima, kwa sababu nani aliyekaongoza kakuombe wewe? Damu nzito kuliko nini? Usikute yani malaika wa Mungu amemwambia baba yako huyo huyo anapita hapo, ndio unakuta kamekung'ang'ania, kamekung'ang'ania. Sasa kabla hujakafukuza angalia sura. Unanisikia mama? Katoto kanapokuomba pesa kule, kabla hujakafukuza huenda ni kashangazi. Maana na kaka zako hawajatulia. Waliacha watoto Longido, vitoto vimekuja huko. Waliacha Usa, vitoto viko mjini. Waliacha Simbauda, si wapi huko, wale nani? Ndio Mungu anamwambia shangazi yako huyu hapo. Unakuta kamekung'ang'ania tu, naomba shanga nani mama. Tena wakati mwingine unakuta kanatamka kabisa shangazi. Shangazi kanatafuta undugu gani haka? Kaangalie sura akafanana na kaka zako. Tumetelekeza watoto mitaani, alafu tunasema watoto wa mitaa. Mitaa inazaa. Wazazi wao tuko nao kanisani, tunaabudu nao. Hawana hata hofu ya Mungu kwamba iwasute. Yeye akiwa kanisani, baba unikumbuke mwanao, wakati wewe wanao umewatelekeza mitaani. Ila Mungu akukumbuke wewe wakati wewe kwako umewatelekeza. Najua nikisema haya watu mnachukia, lakini na mimi niliyemwahidi Mungu, nilimwekea nadhiri kwamba popote nitakaposimama nitawatetea watoto wa mitaani, baba zao waende wakawahudumie. Nitasema hatukichukia. Najua hapa watu wanaochukia sana sio wanaume, ni wamama. Kwa sababu wanasema we mchungaji unataka kutuletea majanga hapa. Unataka kutuletea majanga. Hivi ukihubiri mume wangu akahubirika, akaamua kutubu, akaenda kuwatafuta, si ataniletea kijiji hapa nyumbani hapa? Bora waendelee kukaa huko huko, kwa sababu kuna wamama wanawajua waume zao hawajatulia, hawajaokoka, maisha yao ni mabaya. Sasa wanasema mchungaji ukihubiri usihubiri sana, anaweza kaguswa. Sasa kwa mfano, mnarudi nyumbani, unakuta tu mume wako anapiga magoti mbele yako, anasema mke wangu, lile neno limenigusa. Kwa hiyo aliyokuwa na wasema kuna wanaume wamezaazaa, oh, na mimi ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo una watoto wangapi? Watano, watano. Wako wapi? Mmoja yuko Usa, mwingine yuko nimemwacha Machame kule, mwingine sio na nini, mwingine nilipoenda kipindi kile kwenye kazi Shinyanga, na mwingine. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nitaka niwarudishe, warudi hapa. Wamama wangapi wanasema atamsamehe mume wake alete watoto? Kwa hiyo sijapata hata mama mmoja. Wamama wangapi? Ni watatu tu. Na wenyewe unajua kwa nini wamenyosha? Wanawaamini waume zao hawajazaa kokote. Hao ndio wakiambiwa tutawakuta Mount Meru Hospital. Yaani amezimia huko anaamka na weweseka. Baba nani kweli? Baba nani kweli? Lakini wakati mwingine mama wake na huruma. Imagine, yani beba viatu vya mwenzako aliyezalishwa mtoto alafu mwenzake akamkataa, alafu analea peke yake. Vaa viatu hivyo. Uone mwenzio anavyoteseka, anavyopata tabu, wanavyomnyanyasa. Alafu mume wako hana habari naye. Nasema haya kama bado hujalikoroga, basi uendelee kuwa na msimamo huo wa utakatifu na kuilinda nadhiri yako. Kwa sababu ninawaambiaga siku zote kwenye mahubiri, wale wanaofuatia kwenye mitandao yangu, nawaambia hakuna kitu kinauma kwenye familia kama kuishi na mwanaume au mwanamke asiye mwaminifu. Inauma. Yaani kuwa na mume wako ambaye ana michepuko mingi inauma, kwa sababu Unakuta umezaa naye watoto watano sita, na wewe mama umeshakuwa skrepa, huwezi kwenda kokote. Alafu baba amekuzu. Yaani unajiuliza hata nikiondoka naenda wapi? Hii hawa chekechea hizi namwachia nani? Kwa hiyo kuna kuta mama na anaingia chumbani analia tu, anasema mume wangu, Mungu nilinde tu nisipate ukimwi. Kuna watu hatukiwaambia twende tukapima afya, anasema mimi nikapima afya ya nini? Nikapima afya ya nini mume wangu yule, yani utafikiri bajaji hajatulia, ni kushoto kulia kushoto kulia. Hivi nini kuna haja ya kupima? Mimi nitakuwa tayari mimi nitakuwa tayari mimi. Yaani kuna watu wanaishi kwenye familia ni kama amepanda gari iliyokata breki. Kwa hiyo anajua huko tutakakoangukia ndo huko huko, maana kuondoka siwezi na kubaki mateso. Kwa hiyo mama yupo ni kama mwenda wazimu kwenye familia. Anamuumiza. Hasa mbaya zaidi sisi wanaume tulivyo na wivu, ukute unaishi na kamama ambako sio kama mwaminifu. Unajua wanaume tuna wivu kuliko wamama. Wamama wana kisirani tu. Wamama hawana wivu. Wivu original tunao sisi wanaume. Wanaume. Sisi wanaume ndio tulio nani? Na wivu original. Kama unabisha, ni wamama wangapi wanaoishi kwenye mitara? Wamama wangapi? Si ni wengi tu. Baba akileta mke, mama atapiga kelele hapo. Hey, hey, unakosa nini? Hey, hey, hey. Anaingia ndani, anatoka, hey, hey. Mwisho anaanza kupata hati, hey, hey, hey. Anatulia. Halafu mwisho anamwambia mke mdogo, anasema, lakini uniheshimu nilitangulia. Kadogo akasema nitakuheshimu dada. Kesho wanaamka namwambia twende nikupeleke tunakonunua vitu. Wakifika njiani wanaanza kupanga mikakati. Mdogo wangu, tusipokaa sawa ataongea.